Na mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, kama ilivyo ada, hii ni sehemu ambapo tunapata taarifa zote ambazo zinahusu mabondia, wadau wa masumbwi pamoja na habari mbalimbali zinazohusu mchezo huu wa masumbwi. Leo katika Boxing Safari nipo maeneo ya ofisi za TOSH Cargo, na kwa namna moja ama nyingine nipo na Madam Amitil Abubakar, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na harakati zao ndani ya mchezo huu wa boxing. Madam, habari yako?
Salama tu za kwako.
Kwema kabisa. Za mishughuliko ama za harakati?
Mungu anasaidia, tunapambana na siku zinaisha na kazi zinaendelea.
Na tumekuja hapa timu ya Boxing Safari tuweze kupata mawili matatu. Miongoni mwa hayo ni kuhusiana tu na kongole alizopata promoter Meja Semunyu kuhusiana na kuupushi. Bila shaka na nyinyi mpo katika hiyo system ama mpo katika huo mtiririko wa kupushi mchezo wa masumbwi. Tuanze kwa Meja kwanza, hiyo kongole kuipata, bila shaka Meja amewakilisha na nyinyi kwenye hizo kongole. Nyinyi mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri kwa kweli, tumeshukuru kwanza mpaka yeye kutuletea hiyo opportunity tukaingia kudhamini pambano lake, kwa sababu namshua ana mapartners wengi, lakini alituona sisi TOSH Cargo tujumuike naye tuweze kulipeleka ile jambo la boxing derby mbele. Alafu pili ni kusema kwamba Semunyu ameonyesha ukongwe wake. Nikisema ukongwe wake namaanisha kuna mapromota mengi, lakini Semunyu ni mkongwe, na at this time kutupa dabi ya kiasi kile ya bout zilizotulia imeonyesha huyu kweli ni mkongwe, kwa sababu zile bout kuzijua zipi zitakuwa na kali na zipi zitakuwa na ushawishi na hamasa na ushindani, ilitaka mtu ambaye anaujua mchoro wote wa ngumi na anauelewa. Kwa hiyo pale kwa kweli kongole sio mara moja, hata mara tano zinabidi ziende kwake kwa kuandaa tu zile bout. Kwa hiyo tunashukuru na yeye kuja kutuona tukaweza kupatana naye tukawa wadhamini.
Kupitia Meja Semunyu, nyinyi kama wadau wa masumbwi ambao mmeingia bila shaka hivi karibuni, Meja Semunyu ana mchango gani kwenu nyinyi kufikia yale malengo ambayo ameafikia yeye?
Kiukweli ana mchango mkubwa kwa sababu akiwa yeye ni mpromota mwanzilishi, kwa hiyo yeye ndo amechonga njia zote hizi kushirikiana na mapromota wengine wa zamani. Kwa hiyo ana mchango mkubwa na yeye ndo ametengeneza njia kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi sisi tumeweza kuingia, umeelewa eh? Asingetengeneza huko njia mwanzoni, mapromota wengine wasingejitokeza au wadhamini wasingejitokeza kwa wingi huo, kwa ukubwa huu. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana.
Na tukitoka pembeni kidogo kuhusiana na hiyo mada, nyinyi tunafahamu hasa hasa mmedeal kwenye usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi hadi kufika hapa nchini. Kipi ambacho kiliwashawishi mkaamua bwana, licha ya kufanya shughuli hizi za usafirishaji na sisi tuingie kwenye masumbwi?
Kusema la uhaki, bosi wetu ambaye ni mmiliki, ambaye na pia ni CEO, anaitwa Yusuf Hamis Yusuf, ni mpenzi mmoja sana wa boxing. Ushaona, kwa hiyo siku zote alikuwa anaenda, anakwenda kama mtazamaji na anakwenda kama ni fan wa boxing, wa ule mchezo. Sasa alivyoona fursa kupitia Azam kwamba kuna vitu hapa unaweza ukawa promoter, ukachangiana na Azam na wadau wengine kukuza mchezo wa boxing, akaona hapa lazima tuingie kwenye mambo ya boxing. Alafu anakuambia if you do something you love, you'll never work a day in your life. Ushaona eh? Kwa hiyo nafikiri huo msemo akauchukua literal, ndio maana mpaka tukafungua kampuni ya sports promotion na tukaingia kwenye masuala ya boxing. Ni kitu ambacho anakipenda na ana passion nacho. Hata yeye mwenyewe ukimkuta Jumamosi au Jumapili utakuta anapiga begi. Na mimi mwenyewe pia napiga mara moja moja, usinichukulie kinyonge, naona niangalia kinyonge. Niko fit.
Kwa madam zinatoka.
Yaani acha my left hook, majab nini, ma uppercut.
Do.
Hapo azime kamera, nitakupa vitu wewe mwenyewe utaenjoy.
Sawa. Kingine kuhusiana na ugumu upo wapi? Challenge, bila shaka hata kwenye huko usafirishaji mnakutana na challenge. Kwenye upande wa masumbwi ipoje ugumu wake?
Ugumu upo, nisingependa kuelezea wingi. Unajua unaposema ugumu unakuwa kama unaanika yale mabaya ambayo yako. Ushaona eh? Lakini ugumu upo, challenges zipo, lakini kama kawaida hakuna challenge isiyokuwa na solution. Ushaona eh? Tunaenda taratibu, Rome was not built in a day. Kwa hizo challenge tunaendelea kuzikiuka kadri siku zinavyokwenda, mwisho wa siku tutafikia malengo yetu.
Na kwa mwaka huu hatujaona kazi yenu au kumbukumbu zangu haziko sawa?
Ni kweli hujaona kazi yetu. Mwaka huu tuna kazi moja tu ya boxing ambayo inatuweka, ambayo ni Tanzania Professional Boxing Awards. Bado ipo kwenye maandalizi, muda ukifika, lakini kabla hujamaliza mwaka na waahidi tutakuwa na hiyo shughuli kubwa ya kusimamisha tena boxing kwa upande wa mashabiki na Tanzania kwa ujumla.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, hayo ni machache kati ya mengi ambayo anayo Madam Ametil kutokea hapa TOSH Cargo, na kuhusiana tu na kongole ambazo amezipata Meja Semunyu. Bila shaka wadau wote wa masumbu ama mapromota wote zile kongole zimekwenda kwao, na vile vile amegusia yale ambayo wanayafanya kupitia TOSH Cargo Promotion na mambo mengi na mengi, na amesisitiza tu ujio wa boxing nini?
Tanzania Professional Boxing Awards.
Tanzania Professional Boxing Awards ambapo litafanyika kabla ya mwaka huu kumalizika. Naitwa Hamadi Kombo na hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion. Bye bye.